Somo lina mambo mangapi? Manne. La kwanza, kusudi la jaribu au kazi ya jaribu, Warumi 5:3 hadi 5. La pili, maeneo matatu unayojaribiwa, Luka 4:1 hadi 13. Jambo la tatu, mwitikio wako katika jaribu. Unaitikiaje unapojaribiwa? Unaitikiaje? Mwitikio, unapokeaje jaribu? Ayubu 19:25. Mwitikio, unaitikiaje? Hilo ni jambo la tatu. Jambo la nne na mwisho, nafasi ya Mungu katika jaribu lako. Unapopita katika jaribu, nini Mungu anafanya? Kama ni jaribu kweli, nafasi ya Mungu katika jaribu lako. Ametaja kwenye andiko letu kuu, atafanya njia. Lakini nikupe maandiko mengine yanayoonyesha nafasi ya Mungu. Isaya 43:1 hadi 3. Isaya 43:1 hadi 3. Warumi 8:28 hadi 29. Maandiko yapo mengi, nikomee hayo kwanza. Sema ameni kama unaelewa. Nafasi ya Mungu katika jaribu. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13. Hiyo tumeshaiona andiko letu kuu, Isaya 43:1 hadi 3 na Warumi 8:28 hadi 29. Sasa tuanze na jambo la kwanza, linaitwa kusudi la jaribu, kazi ya jaribu. Na kabla sijakupa kusudi la jaribu, tutafsiri jaribu ni nini. Tutoe maana ya somo kwanza. Jaribu ni nini na nini sio jaribu? Bwana asifiwe sana. Amen wateule. Tunaenda sawa, tunaelewana vizuri. Jaribu ni nini? Nani atujibu? Karibu darasani. Niambie, what is tempt in your life? Maana ya jumla ya jaribu. Maana ya jumla ya jaribu. Jaribu ni jambo linalokutaka umkosee Mungu. Yesu alijaribiwa, hakujaribiwa? Lengo la jaribu lake ilikuwa akosee. Hilo ndilo jaribu. Hiyo ndio maana ya jumla iliyobeba zote. Jaribu ni jambo linalokutaka umkosee Mungu. Andika hivyo. Jambo linalokutaka uende kinyume na mapenzi ya Mungu. Hilo ndilo nini? Mabinti wawili walikuwa wameokoka. Vijana wakawa wanawatafuta ili waweze kuangusha kwenye ubinti wao. Mabinti hao walikuwa mabikira, hawajajua mume bado. Vijana wale wakapanga njama kwa ajili ya kuangusha kwenye dhambi. Siku moja wale mabinti wanapita kwenda kwenye mkutano, wale vijana wakawavizia. Walipowavizia mabinti wakaambiwa, leo ndo mwisho wenu. Vijana wanne, mabinti wawili. Binti mmoja ikabidi aongee, aseme, sisi hatuna shida, tunakubali mambo yenu, lakini tunaomba na nyie mtukubalie mambo yetu kwanza. Mambo gani? Wakasema, sisi tunaomba tuwaombee kwanza, mpige magoti tuwaombee, alafu twende tufanye dhambi. Wakakosea, wakakubali, wote wakapiga magoti. Maombi tu, nani anakataa? Ombeni haraka. Tena mwingine anasema haya tayari. Tena mwingine ana act na kuact, anasema sijui salamu Maria, sijui umefanyeje. Waisha, waisha, twende. Wale mabinti wakabandika mikono juu yao na kuanza kuomba, mapepo yakalipuka. Ningejiviringisha hapo ungekimbia. Yaani vitu hivi vyote ningevivuruga. Yaani walivyojiviringisha. Pikiri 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 pikiri, pikiri, toka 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 toka. Mabinti wamejaa roho.
Amen.
Hilo ndilo jaribu sasa. Linawataka wakosee, lakini hawako tayari. Haleluya! Piga kelele, sema amen. Wanaomba, mapepo yanaondoka. Ndipo sasa watu katika kupita wakashangaa, hawa wamedondoka njiani.
Sasa wapagani wakawa mashemasi. Hey, toka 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 toka. Huyo akafunguliwa akakaa pale. Atakuwa na wazo tena la kutendesha mtu dhambi? Tena anapiga magoti anasema nisamehe mchungaji, sio dada tena. Mchungaji, jina limebadilika. Vijana wanne, mabinti wale wakawaongoza sala ya toba. Walipomaliza kuwaongoza sala ya toba, wakaenda nao kwenye mkutano.
Amen.
Vijana wawili ni wachungaji leo,
Amen.
ni watumishi wa Mungu wa kweli.
Amen.
Vijana wawili, mwingine ni mzee wa kanisa, mwingine alirudi nyuma baadaye. Kwa watatu wako mbele za Bwana.
Amen.
Wale mabinti, mwingine ni mama askofu, mwingine ni mama mchungaji. Unanisikia wewe Sadiki, unanisikia?
Amen.
Unaona vile Mungu anavyofanya kwenye jaribu? Ndio hiyo inaitwa Mungu atafanya mlango wa kutokea, kwa sababu jaribu linakutaka ukosee. Usipokosea, Mungu analeta mlango wa kutokea.
Amen.
Sema amen. Lakini ukikosea, Mungu anakuacha. Tutaangalia nafasi ya Mungu katika jaribu. Lakini jaribu ni jambo linalokuja kwa lengo umkosee Mungu. Mimi mambo mengi sana amenifuata ili nimkosee Mungu. Inawezekana ukosee kwa kunena au ukosee kwa kufikiri. Jambo kama hilo unalopitia sasa hivi, watu wanaweza wakawa kinyume na wewe, ukajikuta umenena vibaya. Tayari umemkosea Mungu kwa sababu ilikuwa ni jaribu lako, unapimwa. Kwa hiyo lengo hapa ni nini la somo hili? Uwe makini sana kukoseshwa, kwa sababu ukikosea ukamkosea Mungu, umeshindwa jaribu. Na ukishindwa jaribu, mlango wa kutokea haupo. Ukishinda jaribu, Mungu anasema pamoja na lile jaribu, pamoja na lile jaribu, lakini ukishinda utafanya mlango wa kutokea.
Amina.
Jambo linatokea linakutaka usiombe. Ukishinda ukaomba, ukitoka kwenye maombi, uwe na uhakika mlango wa kutokea upo.
Amen.
Sema amen, amen, amen.